Yes, mtazamaji wa FETY Media, ni siku nyingine tena tunakutana hapa hapa ndani ya FETY Media. Kama kawaida yetu kukuletea habari mbalimbali kuhusiana na mikasa. Umuonaye mbele ni mama wawili, anafahamika kwa jina la mama wawili ambaye walikuwa wanagombaniana mwanaume. Dakika ya mwisho akaonekana kwamba yeye ameweza kushinda kumpata mwanaume, lakini kuna makubwa ambayo ameweza kumkuta, nasi akaona somba tupige simu tupate naye interview kidogo. Kama unavyomuona hapo, mguu kidogo umeweza kupata majeraha. Ni kipi ambacho kimeweza kumkuta? Ngoja tupate maoni kutoka kwake. Habari yako?
Salama mzima.
Mimi mzima, sijui wewe, naona
Nzuri tu.
kwema.
Wema.
Mtazamaji wa FETY Media anataka afahamu ni kipi hasa ambacho kimekufanya wewe ukatutafuta tena sisi kwa mara nyingine tena.
Mtoto huyu alikomesha. Kaniambia atanionyesha.
Atakuonesha nini?
Ndo kama hivi mnavyoniona. Mguu wangu ulianza kama kipele.
Silie, unahitaji mtazamaji wa FETY Media anahitaji usimulie ili apate kujua ni yapi ambayo ameweza kukusibu.
Kaniambia mimi atanionyesha. Ona mguu wangu umevimba. Kipele tu kilivyoanza tu ghafla. Mara kidogo napojikuna ndo hivyo hivyo.
Silie, ina maana lile tukio la siku ile hatujaelewa hapo ni kitu gani ambacho kimesababisha mpaka mguu wako umeoza.
Ghafla tu dada alikuja akasema nitamuonyesha.
Yule mdada ambaye ulikuwa unagombania naye mwanaume.
Sema nitakuonyesha tu. Mara kidogo ndo kama mnavyoniona hivi. Mguu wangu mimi unaniuma.
Pole sana.
Naumia sana. Mwanaume mwenyewe kakimbia kaondoka.
Mwanaume akukimbia.
Kanikimbia kaondoka.
Ama kukimbia baada ya kutokea hili tatizo au kabla hata ya tatizo.
Tatizo lilivyotokea tu.
Sasa nataka tufahamu. Ina maana yule dada alikufuata tena kwa mara nyingine akakwambia kwamba atakuonesha, ina maana ni nguvu za kishirikina zimetumika kufanya hicho kitu.
Mi naona ndo hivyo hivyo. Ndo hivyo hivyo mi naona.
Silie, labda umejaribu kwenda hospitali kucheki, labda pengine labda ni tatizo la kawaida tu la kihospitali.
Hospitali imesema halijui lidonda.
Wamekupima wamesema hamna kitu.
Amesema hamna kitu.
Umejaribu labda kutumia njia zingine kwenda kuangalia tatizo ni nini?
Hapana.
Kwa hiyo mama ukimbia baada ya kupatwa na hili tatizo, na vipi mawasiliano naye? Ushajaribu kuwasiliana naye?
Apokee hata simu yake. Hapokei simu.
Pole sana.
Asante.
Na ushajaribu kumtafuta yule mwanamke kuongea naye labda pengine aishe akusamehe?
Hapana. Sijamuona.
Hapo kwa anapajua.
Anapokaa sio mbali, karibu tu. Lakini simuonagi. Kwa sababu lazima apite njia hii.
Maji kina muda gani tangia kitokee hicho? Maana siku sio nyingi sana tulikutana naye.
Ndio. Jumanne mpondoka, Jumatatu, Jumanne, Jumatano kwanza nilianguka maeneo ya mlango wa choo mara kidogo.
Kaanza kuwasha.
Kaanza kuwasha.
Pole sana kwa yaliyokukuta. Sasa nataka tufahamu baada ya kupatwa na tatizo ni kitu gani sasa ambacho wewe utachukua hatua gani sasa baada ya hapo? Maana umesema kwamba anakaa jirani, pengine labda utaenda kumwomba msamaha au
Hapana. Msamaha.
Wewe unaamini kwamba yule amekuloga ama ni vitu tu ambavyo vya bahati mbaya?
Nitamwamini yeye kwa sababu yeye alisema utaona.
Na ndio amekuonesha. Lakini naye anasema kwamba wewe unatumia imani za kishirikina, umetumia imani za kishirikina ili kumpata huyo mwanaume. Ina maana umemloga. Ina maana uchawi umekuzidi, si ndio?
Simjui mchawi, sijui mganga abadani, sijui kitu chochote.
Huyo mwanaume ameenda wapi sasa? Amerudi kwa yule mkewe au hapajulikani?
Sijui, lakini shoga yangu aliniambia alimkuta yuko kwa mke wake.
Amekuta hapo kwa mke wake. Kwa wamerudiana.
Wamerudiana.
Du. Mimi sina mambo mengi ya kuongea. Una jambo gani labda la kuambia hapo watazamaji wangu wa Fety Media?
Naomba mtafuteni huyo msichana niponeshe tu mguu wangu.
Labda una namba za simu hapo za mume wako ambaye ulikuwa unaishi naye.
Namba mume wangu ninayo.
Hivi tukimpigia yule ambaye ameukimbia hapo juzi ambaye umesema, si ndio?
Ndo yule mume wangu.
Jaribu kumpigia hapo. Jaribu kuongea naye.
Simu asiko nayo hapa.
Okay, sisi hapa tutamtafuta, tutaongea naye hapa. Na upo tayari tukisema tuondoke sisi na wewe tuende mpaka kwa yule binti ambaye unadhani kwamba ndo amehusika na hili jambo
Ndiyo.
hata sasa hizi?
Hata sasa hivi.
Okay, sawa, sisi hapa tutatoka hapa tutaenda mpaka kwa huyo binti, na tukifika pale ni jambo gani ambalo unaweza kumwambia labda kuongea naye? Maana unajua sisi hatuna ushahidi wa hilo jambo. Sasa kwa upande wako wewe ni jambo gani ambalo utaweza kuongea baada ya kukutana na huyo binti?
Tamwambie, mwambieni tu aje huku angalie alichonifanya. Ndio hiyo.
Na yeye ushakutana naye tangia ukuta hili jambo?
Hapana.
Okay, mimi nikupe pole na tutatoka hapa moja kwa moja mpaka kwa huyo binti. Tukajaribu naye kuzungumza naye. Ili tupate kufahamu ni kipi ambacho kitaendelea baada ya hili, si ndio?
Dada yangu alisema sijui alishamuona. Ngoja nimuite dada.
Mwite.
Dada! Dada!
Anaitwa nani? Anakuja?
Leo anakuja dada.
Ndio. Dada, habari yako?
Nzuri za kwako.
Ah, safi. Vipi hii tatizo la mdogo wako, una habari yoyote, kuna kitu chochote ambacho labda kimesababisha?
Kwa hii donda limetokea ghafla kwa sababu sina hatujui kicho msibu ni kitu gani. Umeona? Na pia vile vile yani umeona?
Ya, tunakumbuka siku ya juzi alikuwa vizuri tu, ina maana hii donda na siku kama tatu hivi, si ndio?
Ndiyo, yani ndio hivyo kama unavyoona dalili yake.
Inakuwaje kwaje?
Maendeleo yake mpaka sasa tunahangaika, matibabu hatujapata vizuri. Na mpaka sasa bado hatujajua tunafanya nini mpaka sasa hivi.
Yeye yani ili jambo analishirikisha na imani za kishirikina kwamba kuna tukio moja kama na wewe ulikuwepo, wewe si unaishi maeneo haya?
Mimi naishi maeneo haya.
Kuna mwanamke aliweza kulalamika kwamba amemuibia mume wake, na huyu hapa ndo anamhusisha wewe kwamba ni amehusika na hilo kitu. Kuna ukweli ndani yake, labda pengine labda unafahamu.
Hakuna kweli, hizi ni fisadi kwa sababu hata watu mara zote kunapokuwa na ugomvi ndio lazima ushirikina uwepo. Kwa hiyo mimi ninavyodhani ni ile ile ambayo katika kugombana ugomvi wao ndio kisa ndio chenyewe. Kugombana katika masuala ya mwanaume. Lakini sidhani kwamba jambo hili kulichukulia juu eti tukasema kwamba oh, mimi naenda kumloga. Si kweli. Kwa hiyo sisi ndio tunapata shida kumhudumia huyu dada.
Kwa yule kamloga.
Mimi na hakika sababu gani hakuna mtu mwingine zaidi ya kuwa na yule mtu kuwa na ibifu kwa sababu ya mwanaume hali yako ondoka, hataki kelele.
Wewe huyu hapa ni dada yake kabisa wa damu, tumbo moja.
Huyu ni mtoto wa shangazi yangu.
Okay. Sasa dakika ya mwisho tumekubaliana kwamba tutoke hapa mpaka kwa huyo binti tukajaribu kuongea naye tupate mawili matatu kuhusiana na hili jambo.
Ni vema itakuwa ni rahisi vizuri sana kuongea naye yeye ili akachukulia jambo kawaida. Ili huyu mtu akapata matibabu, tukajua nini tuanze sasa matibabu mapya. Sababu hivi tulivyohangaika sasa tumechoka. Inabidi na ukishakuwa na mgonjwa huwezi ukavunja tamaa, kwa sababu huyu ndo anapata maumivu usiku wa kwanza anakuwa hali, yeye ni muda wote wa kulia. Umeona? Analia analia. Kisa nini? Kidonda kina maliza yeye mwenyewe ndani ndani pasipo kujua.
Okay, labda mshajaribu kutumia njia zingine labda za shortcut, labda kwenda kwa waganga kienyeji kuangalia ni kipi.
Mimi kwa imani yangu, kwa kumwamini Mungu, tumeshampeleka hospitali imeshashindikana. Hivyo hapo alipo akashafanyia matibabu kibao na hivyo ni bado. Sasa tunakaa chini kujiuliza ni kitu gani? Mpaka misikitini tumeenda. Hivyo ndo wanavyofanya hao bidii mashehe nini hivyo tutafanya hivi. Leo asubuhi amekuja shehe kumsomea dua. Kwa tunasubiria kwa rehema za Mwenyezi Mungu kumponesha mdogo wangu.
Okay, mimi nikushukuru sana kwa time yako.
Asante.
Poleni sana pia.
Asante sana.
Mama wawili pole sana.
Asante.